Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Can I talk to you? Because I saw something you're advising your husband. I don't know why you're appearing to me advising your husband.
Kwa sababu nimeona kuna kitu namshauri mume wako,
You. Because the lot of challenge still is going through.
kwa sababu kuna baadhi ya changamoto nyingi ambazo bado anapitia
Ndio.
I mean concerning financial.
kuhusiana na uchumi.
So there are some things you planned.
Kwa kuna baadhi ya vitu ulikuwa umepanga, nafikiri mume wangu ungefanya hiki.
I think my husband should do this. So always is disobeying your advice.
Kwa wakati wote anashindwa kutii ushauri wako.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli kabisa.
So, okay, you say, okay, fine, let me just advise because you're my husband.
Kwa hiyo akasema sawa, mimi nakushauri kwa sababu ni mume wangu.
And then you said, even me, I can just put some my own money so you can, because you're a father of the house.
Na ukasema hata mimi ningeweza kuweka fedha zangu pale kwa sababu wewe ni baba wa nyumba.
If today, kama leo kitokea mimi labda nafukuzwa kazi, how we are going to feed our child?
Tunaweza kuwalisha vipi watoto wetu?
You know what I'm saying?
Ndio.
Eh?
Ndio.
So you advise, but always is refusing your advice.
Kwa unamshauri, lakini wakati wote anapuuzia ushauri wako.
Kabisa.
The more is refusing your advice, the more is suffering.
Kwa kadri anapuuzia ushauri wako ndivyo anateseka zaidi.
Ni kweli.
Everything he came to tell you did not come to pass.
Kila kitu alichokuja kukuambia hakikutimia.
Kabisa.
He's a man of planning, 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 nothing happened.
Yaani na kabisa.
Ni mtu wa kupanga kupanga na hakuna kinachotokea.
Yaani mpaka marehemu baba alikuwa anamshauri, lakini wapi? Yaani hata tufanyeje? Hasikii.
The only breakthrough that can make him to succeed in everything is to take your advice.
Mpenyo pekee ambao unaweza kumfanya kufanikiwa katika kila kitu ni kuchukua ushauri wako.
Amen.
Are you getting me?
Amen.
Because everything he was planning, and everything is planning since the day he met you.
Kwa sababu kila alichokuwa anakipanga na kila anachopanga tangu alipokuwa amekuoa, anashindwa, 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 anapanga, anapanga, anapanga.
Failure, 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 planning, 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 do this, plan, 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 plan.
Anapanga, anapanga, anapanga.
So sometimes now, even if he can come to tell you something, I want to do this, hey, bwana nimeshakuzoea bwana.
Anapanga, anapanga.
You know what I'm saying?
Yaani anafanya biashara nyingi, inaenda juu.
Yeah, what I'm saying. So, pray.
Nimemwambia yani the only way ni Jesus, run to Jesus. Lakini hasikii.
Okay. I'm praying for him wherever he is.
Namuombea mahali popote alipo.
So his heart must be humble.
Kwa moyo wake lazima awe mnyenyekevu.
He must acknowledge, even God can give you advice to advise him.
Lazima atambue kwamba hata Mungu anaweza kukupa ushauri wewe kumshauri mtu mwingine.
Amen.
You know why I'm saying this?
Unajua kwa nini nasema wakati mwingine kwenye nyumba unaweza kuvaa nguo
Sometime in the house, you can wear clothes and then you find yourself you're okay.
na unakuta mwenyewe uko salama, lakini mke wako akakwambia hapana, mume wangu, hiyo nguo ambayo umevaa haionekani vizuri, badilisha, vaa hii.
But your wife can tell you, my husband, the clothes you wear, it's not look good. Change, wear this. Don't say, ah, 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 ah. You know, women, they know they have good eyes.
Unajua wanawake wana macho mazuri ya kuangalia.
Praise God, hallelujah. I don't know what I'm saying.
Mungu asifiwe.
Don't say, ah, kwani mimi mbona mimi niko vizuri, nimependeza hapo, nimependeza. No, take advice.
Hapana, chukua ushauri.
Because unajua mtu anayekuwa nje anaona zaidi kuliko wewe mwenyewe, si ndivyo? Si ndivyo? Meaning your mirror knows better more than yourself.
Maana kioo chako kinakufahamu vizuri zaidi kuliko wewe mwenyewe.
Is it true?
Je, ni kweli?
Yes.
Ndio.
So I believe keep praying for his heart
Kwa naamini endelea kuombea moyo wake
and God will help him.
na Mungu atamsaidia.
Don't give up.
Usikate tamaa.
Pray for his heart.
Ombea moyo wake.
He's your real husband.
Ni mume wako halisi, ni mume mzuri kutoka kwa Mungu, kwa usio na wasiwasi.
He's a good husband from God. So don't worry. As long as I said God will keep him humble,
Kwa kuwa nimesema
Amen.
it's going to happen.
Mungu ataendelea kumnyenyekeza, inakwenda kutokea.
Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.